Acha kufuatia maisha ya watu, dili na mambo yako. Wewe una dini ya kwako hapo. Kama una dini ya kwako, kwa nini usikae kimya uonyeshe una dini yako? Kwa nini unaandika kicomment kuniambia mimi si dini ya watu? Alimadamu wewe una dini ya kwangu, mimi nitadili na yako, nitadili na ya yule. Kwenda zenu wote mnaosema acha kufuatilia maisha ya watu. Wewe mwenyewe mpaka unajua mimi nafuatilia maisha ya watu, wewe mwenyewe unafuatilia maisha yangu wewe. Maana umejua mimi nafuatilia maisha ya watu. Kwa hiyo wewe ndo una haki miliki ya kunifuatilia mimi. Nina mkoso wa nani? Wewe ndo una haki miliki ya kuandika kikomenti kwenye mtandao. Acha kufuatilia maisha ya watu. Wewe ndo una haki miliki ya kufuatilia mimi wale ninaowakosoa. Wewe huoni huyo naye mkosoa, kuna watu naye anawakosoa. My dear, kwa mujibu wa Biblia, kuhubiri ni kusema kosa la mtu anayolifanya, awe mhubiri, awe mwimbaji, awe mtawala, yeyote anayefanya kitu chenye madhara kwenye jamii anatakiwa kuambiwa na mtu mwingine kama yeye anavyowaambia au kuwafanyia watu wengine. Sikia anachokifanya kuhani Musa ndio uchawi wenyewe, wala sio hao anaowaita au kuwaonyesha kuwa ni wachawi. Kwanza fahamu kwamba kuhani Musa anawauliza maswali ya kimtego hao watu ambao anasema ni wachawi. Anawauliza maswali ya kimtego, ya kitekniki ambayo lazima jibu lake liwe ndio. Nitaenda kukuletea klipu zake mbalimbali hapo mbele na kuzichambua. Nitaenda kukuletea klipu mbalimbali, utaziona maswali anayo wauliza watoto, na mara nyingi asilimia kubwa anao wakamata kwamba ni wachawi ni watoto wadogo. Kwa sababu gani? Watoto ni rahisi kuwauliza maswali ya kitekniki na wakajibu unavyotaka lijibiwe. Lakini mbili, watoto hawana la kumfanya. Tatu, watoto hata wakienda kujitetea kwao kwamba yale niliyokuwa najibu pale sikuwa na, yani nilichanganywa tu, wazazi na jamii haitaamini, nitajua tu kabisa pale walikamatwa na kinachoitwa nguvu ya Mungu. Nne, wakubwa na waogopa kwamba ukiropoka tu kama hujapangana naye, haujapangana naye kwamba tunaenda kucheza dili la kwamba nikuseme wewe ni mchawi. Na mkubwa ni vigumu kupangana naye kwa sababu utakapomsema mbele ya hadhara kwamba ni mchawi, anafahamu effect zake, madhara yake, ya kwamba mchawi ukimwita leo mchawi mbele ya hadhara, ni hadhara ikajua huyu ni mchawi, hata useme umeondoa uchawi huo, jamii inabaki kujua huyu ni mchawi, na litakapotokea jambo lolote, tukio lolote lenye kutatanisha, mtu wa kudili naye ni huyo. Sijui umekulia kijiji gani wewe, lakini mimi kijiji nilichokulia hicho cha Ndembera kule Kasanga, kijiji cha Simike kule, kijiji nilikokulia mimi, alipokuja mganga au mhubiri yoyote aliposema mtu huyu ni mchawi, hata alipomwombea, kuna ndugu mmoja pale Kasanga wanapochezea ngoma za kienyeji karibia pale, alikuwa anaitwa Josefati. Yule alikuja mganga alikuwa anaitwa Nyago, mwingine alikuwa anaitwa Longola Mbepo na wengine wengi. Walimkamata kwamba ni mchawi. Walikuja wahubiri kadha wa kadha kwa kanisa la PCG iliyokuwa na sali, walimkamata kwamba ni mchawi. Wote walidiriki kusema huyu tumetoa uchawi wake. Lakini kila tukio lilipotokea linalohusiana na uchawi, mtu ambaye alikuwa targeted alikuwa Josefati. Kulikuwa na mzee mwingine alikuwa anaitwa Mbere, kuna mzee mwingine alikuwa anaitwa Bansomwire, jirani na pale tulipokuwa tunaishi sisi Mapamba pale. Wale wazee walipokuja waganga kusema tumeshika, tumekamata kachupa aka kwenye maji, Mbere alikuwa ameweka kwenye maji sio na nini. Hata ilipodhaniwa wamechukua uchawi ule, bado jamii tuliokuwa tumebaki, wale wazee tuliendelea kuwaita kuwa ni wachawi mpaka wanakufa. Na kila tukio lenye kutatanisha lilipotokea, walihusishwa na kungojewa na kusubiriwa kwa mabaya fulani.
Mpaka yule mzee Ambera anafariki, nadhani na Josefati na Bansomwile wanafariki, jamii ilichimba kaburi refu sana ikisema wachawi inatakiwa wafukiwe chini sana ili wasifufuke, hata wakifuka wasije wakainuka hapa juu. Serikali tawala, hiki kizazi kinachotengenezwa na kuhani Musa ni kizazi cha asilimia kubwa hawa wanaosema wamekamatwa uchawi. Hawa wataishi maisha ya kuwindwa, wataishi maisha ya kuchukiwa, wataishi maisha ya kutafutwa, kuuawa miaka yao yote. Sasa kuna mambo nimesema, uchawi sio huwa nao dinao kuhani Musa, ila anachofanya kuhani Musa ndo uchawi wenyewe. Kuhani Musa na taipu yake ina, kwa sababu kulikuwa hapo nyuma staili ya kupigisha kelele mtu adhaniwaya na pepo na kumwekea maiki, sema ni mimi bibi, ni mimi shangazi, ni mimi mjomba, ni mimi tuko wa 10, tuko na mjomba, shangazi, bibi, wako baba mdogo, wako baba mkubwa. Ile mimi nimeipiga piga sana kelele, na inawezekana imechuja tu yenyewe, imepotea. Imekuja hii nyingine ibabu kubwa kali hii akina kuhani Musa. Serikali, watawala, najua adui yenu ni Mbarikiwa. Huyu ndo atapigwa kesi ya kusambaza taarifa za uongo. Huyu ndo mimi niko tayari kulipa gharama ya ukosoaji huu. Niko tayari kulipa kwamba ni kufungwa, kwamba ni kupewa kesi ya uchochezi, kesi ya mauaji, lakini ninachojua kwa vyovyote vile, mfahamu, tunafahamu hii miradi hawa vijana hawa, miradi hawa vijana hawa, kwa vyote vile ni miradi ya watu fulani. Aidha kuna watu fulani wakubwa wana percentage fulani ya kwa wewe, piga tu, piga kikubwa, una percent. Kwa ni kama tunagusa watu untouchable, tunagusa watu wanaosemekana hawagusiki. Lakini kwa mimi acha ujinga huu. Mimi mamlaka iliyo untouchable ni Mungu tu. Nyie ambao mnaweza mkanifunga gerezani, nyie ambao mnaweza Mungu akawaruhusu muniue, nyie mnagusika. Na inawezekana mkiwa kwenye majaribio ya kutaka kunipoteza mkapotea nyie, kwa sababu Mungu hataruhusu haya mnaonitendea mkatenda miaka yote. Alimada mwananiacha hai, huenda nataka nione kisasi chake juu ya wote mnaonufaika na mfumo dhalimu huu wa kina kuhani Musa type. Sasa kuna mambo ambayo nataka nimeyagusia hapa, lakini nataka niseme kidogo, nisome maandiko kidogo, alafu tuje tuchambue matukio hayo ya kwa kuhani Musa kwa kuyawekea video clip ambazo zimeshutiwa naye. Kwanza ufahamu, nimekwambia uchawi sio huwa nao dili nao. Nitakuonyesha uchawi kibiblia ulikuwaje, walidili nao vipi. Nimekuonyesha kwenye clip iliyopita, lakini nitarudia kwa sura nyingine hapa. Lakini mbili, nikujulishe, tumepewa kuhubiri injili ya watu kutubu uovu, kuacha uovu. Yaani hata uchawi sio dhambi pekee na kosa pekee ambalo watu haitakiwa washinikizwe kuuacha siku hiyo hiyo. Kuacha uovu ni mtu anashawishi, anaambiwa madhara ya uovu huo. Nitakusomea Biblia hapa baada ya kusoma vitabu hivi vya Mwanzo. Anaambiwa madhara ya uovu huo, yeye mwenyewe ndiye kwa siku zake, kwa wakati wake anakwenda kuleta uchawi huo. Ila zingatia, uchawi wenyewe sio huo nao dinao kuhani Musa. Hiki anachofanya kuhani Musa, nikienda kukusomea Biblia hapa, aina ya kuhani Musa, huyu ni habari picha, aina ya wote wanaofanya kama kuhani, anachodili nacho yeye, anachokifanya ndo uchawi wenyewe ulivyo kwenye Biblia. Yani anachokifanya kuhani Musa ndo uchawi wenyewe. Ramli chonganishi ndiye mtu anayetakiwa kufungwa gerezani kwa sababu ya kusababisha maafa kwenye jamii. Niende kwenye Biblia.
Nataka nikusomee waliohubiri Biblia na Yesu alipoagiza tuhubiri, tuhubiri nini? Alitaka tuhubiri watu watubu, waache mabaya, waache kutenda mabaya. Nikisema mabaya, lile usilopenda kutendewa wewe, lile usilopenda kutendewa wewe, usimtendee mwingine. Samueli anamwambia Sauli kwamba kutii ni bora, kutii ni bora kuliko sadaka, kwa sababu kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Kama nguvu inatumika kuwashinikiza watu waache uchawi sasa hivi hapa. Ayushua watu wa kwa kuhani Musa wote hao sio wazinzi, sio wezi, sio wauaji, sio malaya. Yaani ni watakatifu wote walioko hapo ni watakatifu. Kwa nini dhambi zingine hatuambii watu kwamba mshahara wa dhambi ni mauti? Haya, we mzinzi wewe, we mwizi wewe, we fisadi wewe. Tunaona hata watu wanaotoka kwenye tawara wanakwenda pale, wote walio kwenye tawara wote ni watakatifu. Hakuna mwizi, hakuna muuaji, hakuna muongo, hakuna mchawi. Wachawi ni watu tu wa vijijini, watu fulani wenye hali mbaya. Kama nguvu ya kuitoa dhambi ndiyo anayotoa dhambi kwa hao wanaowaita wachawi. Kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Nitakueleza uchawi wenyewe. Tulia, nitakueleza uchawi wenyewe. Lakini kuasi ni kama dhambi ya uchawi. Hiyo nguvu mbona haitumiki? Tumeambiwa tuhubiri kutubu, watu watubu. Na ukisikia kutubu manake mtu afanye U-turn, aache kufanya mambo yenye madhara kwa jamii. Si uchawi tu ulio na madhara kwa jamii, wezi wana madhara kwa jamii, waongo wana madhara kwa jamii. Kwa nini unabii wa we ni mwongo, wewe ni mwizi, wewe ni fisadi, wewe ni maraya, wewe? Kwa nini wewe unaulizwa tu, umeolewa? Haujaoa? Una mahusiano na wanaume yanasumbua, kuna uchawi unafanyiwa. Yaani umalaya wake sio tatizo, tatizo ni wachawi. Kwani uliambiwa mtu kama analogwa? Kwanza kulogwa imeandikwa kuna uganga juu ya Israeli, juu ya Yakobo, kwa wamchao wampendao Mungu hakuna uganga. Hebu niachane nayo. Yaani anayezini hana tatizo, anayeiba hana tatizo, anayeua hana tatizo, anayedhulumu watu hana tatizo, tapeli hana tatizo, anayekopakopa hana tatizo. Tatizo liko kwa mchawi tu. We naenda kukusomea uchawi, lakini ngoja nikusomee maagizo ya Biblia. Nimekwambia naenda kuchambua kwa utulivu kabisa klipu za kuhani Musa na nikiwa na kufanisha na Biblia. Lakini kwanza nikuonyeshe Biblia iliagiza tufanye nini. Watu waliohubiri injili walifanya nini? Walihubiri injili ya aina gani? Nianze na Matendo ya Mitume. Walipohubiri walisema nini? Matendo ya Mitume sura ya 3 mstari wa 19 anasema, tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako kwake Bwana. Tubuni basi mrejee, tubuni. Matendo ya Mitume 20 ngapi? 26 anasema hivi, bali kwanza niliwahubiri wale watu wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na mataifa na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Imani bila matendo imekufa. Kukiri wakati huu ufanyi sawa na ulivyosema, naacha mabaya yale. Kukiri tu hapana. Paulo anasema nikiwataka wafanye mambo yanayopatana na kutubu. Yohana. Huko ndo kulikuwa kuhubiri, kuwakanya watu kuacha mabaya. Alafu wao wenyewe ndio waliokuwa naacha. Nitakuonyesha uchawi au kukamatwa hivyo au kudiri au kushughulikiwa hivyo. Kwanza uchawi wenyewe haukuwa huo, haukuwa hiki wanachodhalilishwa watoto, hakikuwa hicho. Nimekwambia huyu jamaa anauliza maswali ya kitekniki kama mawakili wa serikali ambao wameagizwa kwamba huyo lazima afungwe.
Kwa hiyo hakimu anaifahamu tu haki. Haki, huyu mtu ana haki, lakini hapa tumepangana, hawa wamepangwa, wameshinikizwa, wamesukumwa ili ikiwezekana aulizwe maswali ambayo jibu lake litakuwa ndio tu. Jibu litakuwa ndio, yani maswali ambayo yako nje kabisa na shtaka lenyewe. Kikubwa tu wenyewe wapate wanachotaka kumfanya mtu. Hicho ndo anachokifanya kuhani Musa. Katika Luka tunasoma waliohubiri. Luka sura 3. Basi aliwaambia mkutano, sura 3 mstari wa 7. Basi aliwaambia makutano wale waliomwendea ili wabatize, enyi wazao wa nyoka, nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Basi toeni matunda yapasayo yatokanayo na toba, wala msianze kusema moyoni mwenu, tunaye baba ndiye Ibrahim, kwa maana nawaambia ya kwamba katika mawe haya Mungu aweza kuminulia Ibrahim watoto. Au wanahubiri, katika kuhubiri kwao wanapinga mabaya. Walipopinga mabaya, wa kwanza maswala, nataka nikusaidie, sema tu ukweli, nataka nikusaidie. Na unaodili nao ni watoto. Naenda kufichua hapa mbele hapa. Naenda kufichua, ngoja. Nataka niguse waliohubiri. Tulichoambiwa kuhubiri ni kukataza mabaya, kupinga mabaya, sio kupiga ramli chonganishi. Na nakwambia, nafahamu haya nayo dili nayo inasadikika, inaonekana na dili na watu untouchable. We mwenyewe unajua huna nguvu. Nimsikia siku moja IPM anasema naweza nikakushtaki nikakukabidhi system ukadili na system tu mpaka ukapotea. My dear, system naye nakuja kupiga hilo la kuchinja, nakuja kumuonyesha, kwa sababu nahisi kuna mara nahisi IPM naona ni kipandikizi. Si kuna mara hapo katika nilisema itakuwa jioni, lakini nitakapokuja kuweka vizuri hilo analo dila kuchinja hilo, utaona huyu, unaona tu huyu ni kipandikizi. Sasa isema mimi hao wanaonisema sema naweza nikaiagiza system wakadina system tu mpaka wanapotea. Hey. Idea, tumepewa kupambana na shetani anayeweza kucontrol watu wote wenye moyo mbaya, na tukamshinda na kuwashinda hao. Who is system? Hiyo system ni kitu gani? My dear, waovu hukimbia wasipofuatiwa na mtu. 0 500,000, 0 milioni 500, 0 bilioni 10. Jibu lake ukizijumlisha zote inakuja 0. Kwa hiyo kuhisi ni watu wa untouchable. Mungu tu ndiye untouchable. Shetani na kundi lake lote mnagusika, na mnaweza mkagusika na mkapotea wakati mkiwa kwenye jitihada za kudhani mtampoteza huyo mtu mnayesema mtu wa Mungu. Nisome Yeremia, kinachotakiwa kufanyika kanisani. Kinachotakiwa kufanyika kanisani, Yeremia sura ya 7. Yeremia sura ya 7 mstari wa 7. Anasema neno hili ndilo lilomjia Yeremia kutoka kwa Bwana kusema, simama langoni pa nyumba ya Bwana ukatangaze hapo neno hili ukisema, sikilizeni neno la Bwana ninyi nyote wa Yuda mnaoingia katika malango haya ili kumwabudu Bwana. Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli asema hivi, tengenezeni njia zenu na matendo yenu, nanyi nitawakalisha ninyi mahali hapa. Msitumainie maneno ya uongo mkisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana. Ukumbuka hawa ni wanaoingia hekaluni, wanaoingia wanapoingia, unayotakiwa uwaambie ewe kuhani, ewe nabii, ewe mchungaji, ni haya hapa. Msitumainie maneno ya uongo mkisema hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, hekalu la Bwana, ndiyo haya. Maana kama mkitengeneza kabisa njia zenu na matendo yenu, kama mkihukumu hukumu ya haki kati ya mtu na jirani yake, kama muonee mgeni wala yatima wala mjane, wala kumwaga damu isiyo na hatia, wala kumwaga damu isiyo na hatia mahali hapa, wala kuifuata miungu mingine kwa hasara yenu wenyewe, ndipo nitakapowakalisha mahali hapa katika nchi hii niliyowapa baba zenu tokea zamani hata milele. Angalieni mnatumaini maneno ya uongo yasiyoweza kuwafaidia. Je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa kwa uongo na kufukuzia Baali uvumba na kuifuata miungu mingine ambayo hamkuijua? Kisha mtakuja na kusimama mbele zangu katika nyumba hii iitwayo kwa jina langu, yani mnapoita kanisani na kusema tumepona, ili mpate kufanya machukizo haya yote. Je, nyumba hii iitwayo kwa jina langu imekuwa pango la wanyang'anyi machoni penu? Angalieni mimi, naam mimi nimeliona jambo hili, asema Bwana. Haya ni yale anayoagizwa mhubiri. Mhubiri unatakiwa usimame uambie watu waache kuiba, waache wizi, waache umalaya, waache uuaji, waache utekaji, waache ufisadi, waache ubinafsi, waache roho mbaya. Asilopenda kutendewa asimtendee mwingine. Yeye ndiye atakayefikiria lini aje atubu. Haya, tuje kwenye uchawi sasa. Tuje kwenye uchawi, mahali ambapo walidili na uchawi. Katika Matendo ya Mitume 19 mstari wa 19 imeandikwa hivi: na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu ya thamani yake, wakaona ya kwamba yapata fedha 50,000. Wale waliokuwa wanafanya uganga na huo uchawi, uganga ambao kwa sehemu kubwa mahali pengine nitakusomea inakwambia ule uganga ndio uchawi wenyewe. Waliokuwa wanafanya huo uganga wao wenyewe walipoambiwa watubu, walipoonyeshwa faida za maisha sio ya uchawi, wao ndio walioenda kuleta vile vya uchawi na kuvichoma moto. Hawakuambiwa, utafikiri ni wale akina Longora Mbepo, akina Mbepo, akina Lambaramba, wanachokifanya kwamba kaangalie chini ya ikiti utaenda kuona uchawi uliwekwa kule. Hakunaga Biblia ya aina hiyo. Sasa nirudi kwenye uchawi wenyewe ulikuwa nini? Kuna uchawi ambao mpaka kesho wazungu kwenye kompyuta wanasema try to use this wizard. Jaribu kutumia uchawi huu. Uchawi ambao wazungu kwenye Biblia unatajwa ni kile kitendo cha mtu kufanikisha mambo kimiujiza, kufanikisha mambo, sio kuharibu mambo. Ingawa uchawi ni kitendo cha wivu wa kuharibu jambo wakati wewe unufaiki nalo lile unaloharibu. Lakini kwa sehemu kubwa uchawi ambao walidili nao watu wa Biblia ni uchawi ambao ulikuwa wachawi wenyewe wanafanikisha mambo kwenye jamii, ila kwa njia za kutokuwakataza wale wanaofanya maovu kuacha maovu, kwa sababu uovu ndio una produce laana, una produce mikosi, uovu, mabaya. Unapofanya mabaya, hata ukasafishiwe nyota, mabaya hayataondoka kwenye nyumba yako, hayataondoka kwenye maisha yako. Hata utolewe uchawi, waue, waseme wanaua wachawi kama huyo kiboko aliyekuwa ni kiboko ya wachawi ambaye bado wanampigia simu anasema toa milioni 10. Kwa hiyo mtu akisha tubu yale maovu, akaacha yale maovu, ndo anajitoa kwenye laana hiyo na mikosi hiyo. Kasome Kumbukumbu 28 yote kuanzia 15 pale. Ikiwa utafanya mambo ambayo yanaumiza wengine, hakuna atakaye kusafishia nyota. Yale usiopenda kutendewa ambayo ndo dhambi, hakuna atakaye kusafishia nyota. Hivi ni vihuni tu hivi. Nikusomee uchawi ulifanya nini? Matendo ya Mitume 17, uchawi ulifanya nini? 16 mstari wa 16, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo la waguzi akatukuta, aliyowapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua. Amewapatia faida nyingi kwa kuagua. Faida nyingi kwa kuagua. Huyu utamwita mchawi, utamwita mganga, kwani pepo la kuagua. Nataka nisidili na huyu mganga, tukadili na uchawi moja kwa moja linapotajwa. Lakini uchawi, uganga nadhani ni kitu hiki kimoja. Vilifanya kuleta faida, mitume wakakemea uganga ukatoka. Hawakusema wewe mchawi ndiye unaloga mama yako upande wa baba, ndiye unayeloga shangazi zako, ndiye unaua, ndiye unayesababisha hasara hapa.
Uchawi waliodili nao humu kwenye Biblia ni uchawi ambao mpaka kesho wazungu wanautumia. Ni kutengeneza kitu kinachofanikisha vitu kwa namna unbelievable, namna ambayo mtu haelewi inafanyika fanyikaje hapa, lakini kwa namna isiyozuia huyo anayetumia hiki kitu na kunufaika na kitu hiki, haimzuii, haimtishi aache maovu. Twende kazi, tusome uchawi. Unapotajwa uchawi wenyewe 8, Matendo ya Mitume 8 mstari wa 9, na mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akiwashangaza watu wa taifa la Wasamaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uwezo wa Mungu ule mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo, akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na jina lake, lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa Mungu na habari njema za na jina lake Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Na yeye Simoni mwenyewe aliamini akabatizwa, akashikamana na Filipo, akashangaa alipoziona ishara na miujiza mikubwa inayotendeka. Hapa amemwamini tu, alikuwa mchawi, amemwamini. Haanzi, haambiwi hapa wewe mchawi ulikuwa unaloga, unaua upande wa baba, unafilisi biashara za watu. After all, ni uchawi ambao unatajwa ulikuwa wa faida, ulikuwa unawapatia faida watu, wanamuona ni uwezo mkuu wa Mungu. Haukuwa uchawi ambao wanapoutoa pale moja kwa moja huyu mtu anaanza kuwa adui wa hiyo jamii. Walikuwa wanaboresha maisha kutoka kwenye kuwatabiria, kuwasafishia nyota, malaya, wezi, wauaji, wadhurumaji, watekaji. Anabadilisha waache kuteka na kufanya hayo na kuwaonyesha njia mbadala bora zaidi yenye faida kubwa. Tuko tunadili na uchawi. Uchawi walivyodili nao kwenye Biblia. 13 Matendo tena. Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo. Nabii wa uongo. Nimekwambia anachofanya kuhani Musa na aina ya wenzake, akina Suguye, akina Mwamposa, akina Joe Davis, nini wanachofanya, type hiyo ya wanaojiita manabii, hivyo wanayofanya hivyo. Huo ndo uchawi wenyewe, nabii wa uongo ndo unabii wa uongo wenyewe. Hao sio bora kuliko akina Yohana, kuliko akina Petro, kuliko akina Yesu, kuliko akina Yeremia ambao waliagizwa wahubiri watu watubu. Sikia. Wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu. Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akawataka kusikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali moyo wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo akijaa Roho Mtakatifu akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka. Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu usilione jua kwa muda. Mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka na kutafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini akiyastaajabia mafundisho ya Bwana. Umeshaona hapa Paulo anasema wewe ndio unayemuua huyu mkuu wa wilaya. Umeshaona Paulo hapa anasema wewe ndio unaoa upande wa mama yako, upande wa baba yako, upande wa mume wako, upande wa mke wako. Umeona Paulo akifanya uchonganishi wa aina hiyo? Kwani Musa na unaofanana nao. Mimi nakwambia kama kuna kuwa na nguvu mnayosema system, mimi naambia mimi nitadili Na dhuluma, ntadiri na uovu wa aina yoyote, wa aina, nikwambia wa aina yoyote. Umeacha kudili sasa na watawala na serikali, hakuna nipoacha. Pengine mbii zako ni za kuungaunga. Mimi huwa napiga panapotakiwa kupiga, wakati unaotakiwa kupiga, kwa namna inayotakiwa kupiga, na kwangu hiyo ndo hekima. Na nachodili nacho ni uovu na waovu na mamlaka yao na uwezo wao na ufalme wao na utawala wao, vianguke chini kwa macho haya. Sasa nimeongea mengi, huenda wengi mmesubiri kuona uchambuzi. Tuanze na uchambuzi wa hesabu ambazo zinaonekanaga aidha amesahau information aliyokuwa amepewa. Katika clip iliyopita nikuonyesha information ya watu ambao kabla hajawataja huwa wanasimama alafu ndo anaendelea kutaja. Hapa na kuonyesha information ya ambayo inaonekana amesahau rangi ya nguo. Anakumbuka upande alikokaa huyo mtu, lakini ni kama amesahau rangi ya nguo. Anataja nguo rangi nyingine, anayeinuka ni rangi nyingine, ndipo anaanza kuropoka. Hiyo hiyo rangi hiyo. Haya, hebu tuanze na hii. Haya sitayajadili kwa muda mrefu. Twende tu tujirefresh ili tuwe tunajua hiki ninachodili nacho kina ukweli kiasi gani. Twende kazi.
Kuna mtu namuona pale amevaa shati kama njano hivi. Hapo hapo. Hapo. Angalia kwenye hesabu viti vilivyoko hapo. Shati ni njano au pinki au ni rangi gani pale?
Yes.
Unaitwa nani bwana?
Sijui ni mimi kuona kwangu, lakini ona usimamaji wa mtu huyu. Ni kama ni mtu fulani ambaye anajaribu kukumbuka alipewa maelekezo gani, kwamba hapa ni dili gani inachezwa. Lakini nabii mwenyewe anasema nimemuona mtu kavaa nguo kama njano. Hivi pinki ni kitu kama njano au imetajwa pinki baada ya yule mtu kusimama? Haya, nataka tu ujirefresh, sipo napotaka kupiga hapo, twende mbele.
Huyu ndio mtoto wake. Ndio. Unaitwa nani toto? Sabrina. Mbona huyu mtoto ni mchawi? Sabrina, una miaka mingapi?
9.
Miaka 9. Unasoma darasa la ngapi Sabrina?
Naenda la 5.
Unaenda la 5 sasa hivi. Unasomea wapi?
Shining Star.
Wapi? Ni hapa Tanzania au Kenya?
Kenya.
Kenya. Okay. Mimi nataka nikusaidie usome vizuri. Uko tayari?
Ndio.
Msaada wangu ni kukutoa kwenye chama cha kichawi. Uko tayari kuacha hiyo kazi?
Ndio.
Nani amekuingiza kwenye hiki chama?
Simjui.
Bila shaka umeona maswali ya kitekniki anayoulizwa mtoto huyu. Anaambiwa kwanza, anaambiwa jambo baya sana ambalo linaathiri maisha yake yote, kwamba huyu mtoto ni mchawi. Lakini jambo la pili anaulizwa, aliyekuingiza kwenye uchawi huyu ni nani? Simjui. Twende mbele hapa, twende mbele uone kinachoelezwa na huyu mtoto, ambavyo anajaribu kutengenezewa mazingira, lazima jibu liwe ni ndio. Twende.
Nataka unieleze ukweli. Sabrina, utaniambia uongo, utaniambia ukweli?
Naam. Nitakwambia ukweli.
Usiogope hawa watu hapa. Sawa? Unataka mama yako afe? Hautaki mama yako afe?
Ndio.
Nataka uniambie ukweli. Usiku mnaenda wapi?
Ninaoteshwa naenda baharini.
Unaenda kufanya nini baharini?
Sijui.
Hapana.
Unalisikia hilo swali linaloulizwa mtoto usiku? Kwanza analazimishwa, niambie tu kweli, niambie tu kweli. Haya, usiku unaendaga wapi? Mtoto anasema naoteshwa ndoto, naendaga bahari, naoteshwa ndoto Napelekwa baharini, kwa sababu automatically hilo swali la kitekniki lazima mtoto aanze kujibu sasa kuelekea kwenye hicho anachokitaka huyo mtu. Swali la msingi kwanza, hapo kuna kitu mtoto anasema sijui. Haya, swali la msingi, nani haotagi ndoto? Wakati mwingine umeenda sijui huku hivi, ndio uchawi wenyewe huo. My dear, uchawi ni kitu cha kujijua na cha kukusudia kufanya. Ukiwa nomo hivi unajua naenda kuharibu nini, naenda kuharibu wapi, naenda kumharibu nani. Huo ndio uchawi. Uchawi ni kitu ambacho mtu anajijua kabisa hufanya kwa makusudi, sio hizi ndoto ndoto ndoto. Ndoto gani ambayo wewe hauoti hapo? Ndoto mbaya fulani ya kuonekana pengine ulikuwa baharini, ulikuwa majini, ulikuwa kwa ukishaota hizo ndoto umeshakuwa mchawi. Unaiona tekniki hapo?
Njoo. Huyo binti hapo anachungulia chungulia.
Hapo. Yes.
Mlete, changamka.
Sema Yesu Meshua.
Unaitwa nani? Unaitwa nani?
Naitwa Amina.
Amina, umekuja na nani?
Na mama.
Mama yako yuko wapi? Hebu muite mama. Una miaka mingapi?
Yes.
Amina, una miaka mingapi? Una miaka mingapi?
18.
Miaka 18. Unasoma?
Hapana.
Kwa nini?
Nilifeli.
Ulifeli form ngapi?
Darasa 7.
Darasa la 7 ukashindwa kuendelea. Ninaona una tatizo la kifafa, la kama la kupoteza fahamu, sio? Hebu mpe mama. Ni mwanao?
Ni mwanangu wa kwanza.
Wa kwanza.
Ndio.
Anaazimia.
Anazimia, yaani kama vile anakata roho, macho anapeleka juu hivi. Anapoteza nafasi.
Imemwanza lini?
Hapo kwa haraka haraka. Hivi hali ya huyo mtoto utashindwa kweli kutabiri kwamba ana kifafa hivyo anavyotazama? Iangalie vizuri. Angalia vizuri huyu mtoto anavyoonekana. Mwangalie. Kweli utashindwa kutabiri hapa na kifafa. Haya, tuache hayo, tuende mbele tuone mahojiano yanayoendelea.
Sasa muda mrefu toka
Kuna kesi kubwa ambayo wewe usiyojua.
Yes.
Lakini leo labda uijue. Hebu mpe maiki.
Hapo.
Abe.
Jina unaitwa nani?
Amina.
Amina. Amina, kuna watu wanakuchukua usiku, si ndio? Kuna watu wanakufuata usiku, wanakupeleka wapi? Amina.
Wananiloga.
Wanakuloga.
Unaiona hiyo anavyolazimishwa huyo mtoto. Kuna watu wanakuchukuaga usiku, wanakupeleka wapi? Yeye anasema wananiloga. Wananiloga kwa sababu akili yake inaonekana tu kabisa haiko sawa huyo, kwa muonekano haiko sawa. Kiasi kwenye Biblia walipodili na mapepo kwa sura kama hiyo, toa pepo mtu awe nomo, anza kuzungumza naye athari za aliyokuwa anafanya, alikuwa anayafanyaje akiwa nomo. Unaona huyo mtoto anavyotegwa hapo? Unaona maswali anayotegwa, unachukuliwaga usiku, mtoto ana kimya kimya, yani ni swali tu inalazimishwa mpaka alitokee kule kule ambako jamaa alilenga. Haya, twende tusogee mbele. Kuna kitu utanoti tu hapo. Mimi haya ni mashaka na wasiwasi kwa mliofuatilia klipu hii yote, bila shaka unaona huko nikotoka kwamba kinachofanywa na kuhani Musa ndio uchawi wenyewe. Yani huyo kuhani Musa mwenyewe anachokifanya kibiblia, huo ndo uchawi kibiblia. Yani huyo jamaa ndo mchawi. Hiki anachowafanyia watoto. Na lazima ufahamu, nimekwambia mchawi ukishamwambia ni mchawi mbele za watu, akakiri kwa sababu mlipangana au ulimzidi akili, maisha yake yote atakuwa anaonekana mchawi hata ukionekana ulimsaidia. Nimekupa mifano ya watu kule kwetu kijiji cha Simike kule ambao waliwahi kutajwa kwamba ni wachawi.
Inaonekana waganga ni kama waliutoa ule uchawi, ama wahubiri walikuja ni kama waliutoa ule uchawi. Wale watu mpaka wanakufa, kila tukio lililotokea walikuwa wanahusishwa wao na watu wakiwa tayari kuwachoma moto ama kuwaua. Twende kazi, twende kisa kingine, twende kuifuatia hii story.
Mnaenda wapi?
Kuanga.
Mnaenda kuanga usiku. Mnakuwa watu wangapi?
Watu watatu.
Ni watu wa upande wa baba au ni wa mama?
Wa baba.
Ni upande wa baba ndio mnaenda nao.
Ndio.
Na wamekupa cheo cha malkia wa dunia au ni wa kimataifa?
Ndio.
Ni wa dunia au ni wa kimataifa?
Wa taifa.
Wa kitaifa.
Umeona hapo eh? Kwanza unatajwa upande wa baba kwa sababu hayupo huyu mama na huo upande wa baba, wewe unahisi uhusiano utakuwa wa aina gani? Lakini mbili, kuna swali anaulizwa huyu, wewe umepewa umalikia wa kimataifa au wa dunia? Anasema wa kitaifa. Nabii hapo mbona anatupanga? Kwani asione tu ni wa kitaifa? Lakini angalia akili anayejibu hapo. Kweli huyo mtoto anayejibu yuko no moyo. Huyo sio analazimishwa jikute anajibu kile tu ambacho huyu nabii ndo anataka lielekee huko. Nimekwambia anachokifanya kuhani Musa ndio uchawi wenyewe. Hawa si wachawi, anawauliza maswali ya kitekniki kama mawakili wa serikali wakipewa agizo la kwamba huyo tunataka afungwe hata kama hana hatia, ni kwamba anauliza swali hata isiyohusiana na kesi waliomshtaki. Kikubwa tu wapate mahali pa kusimamia tu, hata kama ni kwa kucha, kwamba tumemfunga kwa sababu hii. Hicho ndo anachokifanya hapo jamaa. Anauliza maswali ya kitekniki. Mimi nimemwambia fuatilia, fuatilia wewe ambaye umepata tu kakipanda kakambele, fuatilia hii fundisho lote zima uchawi kwenye Biblia wakudili navyo au wakudili nao hivyo. Huu wanaoutaja kwamba ndo uchawi kwa watoto sio ndo ulioitwa uchawi kwenye Biblia. Nimeshachambua, rudi kule, rudi tafuta hii clip yote kwa ujumla, kama wewe unasikia nikakipanda haka kadogo tu haka. Twende kazi, twende tumalizie kikisa uone anachomwambia huyu mama juu ya watu waliozaa nao, na uone hilo jambo kama linawezekana mwanamke akalibashiri akaona kuna usalama kiasi gani, kama tu si kuacha kisasi na namna za kutafuta kudhuriana. Sema huyu anapiga ni ramli chonganishi hizi, na nadhani hata tawala zinajua, ila tu kuna kitu ambacho tukikaa tunasema hawa vijana ni kama kuna 10% wao wanaibuaga mahali. Ndio maana atakaye kuwa nafichua uovu wao huu, uchawi wao huu, ufitini wao huu, ramli chonganishi zao hizi, huyo ndo ataandamwa, huyo ndo ataandamwa. Unasambaza taarifa za uongo, za uchochezi, wewe unapambana na mamlaka, kwa sababu nguvu backup kubwa ya wizi wote, ubinafsi wote, ubaya wa moyo wote wa watawala ni waganga wa kienyeji kama hawa. Ni namna za ramli chonganishi kama hizi ndio wanafunika macho wanaharamu wapite. Kasoro mimi sio mwanaharamu na asipiti. Unaharibu mambo kwa makusudi, unaua kwa makusudi. Sema wahubiri, kemeeni mauaji, ombeeni nchi. Unaiba, wahubiri, ombeeni nchi, ombeeni, tuombee nchi. Mimi nitakemea wizi, mimi nitakemea mauaji, nitakemea tena, nitatangaza laana, hukumu ya Mungu juu ya familia yako. Unayeshiriki kuiba kwa namna yote, unayeshiriki kuua kwa namna yote, kuteka watu kwa namna yote, hukumu na laana ya Mungu iwe juu ya mkeo, iwe juu ya mumeo, iwe juu ya watoto wako, iwe juu ya wazazi wako. Bwana na atende jambo. Naam, anakwenda kutenda, kwa sababu najua maneno yenye haki yana nguvu Kuliko nabii atakaye kupaka mafuta, atakaye kusafishia nyota, atakaye kuondolea mikosi kwa maji, kwa mafuta, kwa kitambaa na chumvi au udongo, kwa kitu chochote aishivyo Mungu. Mungu na maneno haya ataenda kuamua na kuhukumu. Twende tufuatilie kisa cha huyu jamaa huyu. Twende tufuatilie kisa cha huyu jamaa. Mengine yanayoendelea fuatilia hapa anavyosema, mwangaliage na kwa kuolewa.
Kwa nini wamekupa hii adhabu ya kuzimia?
Wananiloga.
Wanakuloga.
Yes. Yes.
Sasa uchawi jamani, unalogwa.
Hapo. Yes.
Yaani wanakuloga we mwenyewe na mnaenda kuloga wote.
Yes.
Hebu njoo mama. Pole sana. Alisha ameshakwambia kama anachukuliwa na wachawi? Alishakutajia ni akina nani?
Hajaniambia, anasema tu shangazi zangu wananifuata.
Ah, mashangazi, njoo hapa sasa. Na ninyi sasa mnapotaka kuolewa na kuzaa, muangalie na kule mnakozalia.
Yes.
Umeona? Na nyie mnapotaka kuzaa muangalie mnakozalia. Hivi uchawi wa aina hii unaotajwa uchawi ndo huu anaotaja kuhani Musa. Hivi kuna mwanamke anayeweza kubaini mwanaume huyu kwao yeye ni mchawi au kwao ni wachawi? Anaweza kubaini kwa namna hiyo rahisi? Au lengo lake tu ni ufitini kati ya familia ya mwanamke huyu na familia ya mumewe? Patakuwa na ndoa hapo? Sawa. Nachojua shida yenu ni Mbarikiwa aje anyamaze, kwa sababu anatia mchanga kitumbua cha kishetani. Mimi hata nikiuawa nikifungwa sitanyamaza kamwe. Sisi ni wale ambao Paulo alisema kwa maisha yangu au kwa mauti yangu Kristo ataadhimishwa. Na ndio maana nikiwa gerezani mawe yanaongea, mawe yataongea. Nikifa mawe yataongea. Mimi ni mtu ambaye natengeneza kizazi kitakachofanana na mimi. Kwa hata nisipokuwepo watoto wangu wataongea kwa spiriti hii hii, kwa sababu wanajua licha mabaya kunikuta, lakini pia heshima ninayoikokota duniani ni moja ya heshima ambayo akina Yohana waliikokota, akina Musa waliikokota, akina Elia waliikokota, akina Yesu, akina Paulo waliikokota. Na ndio maana nimewaambia mara kadhaa, hata vijana mimi nikikutana nao hawajionagi wanaheshima na vimagari vya kupora hivyo vya laana, vya kukusanya mali kwa njia ya laana hiyo. Huwa nikikutana nao, nikisalimiana nao, utakuta kijana anatikisika anasema, Masihi wa Bwana. Wewe ni Masihi wa Bwana, usigeuke, usiache. Kwa sababu sisi tulipotea, tuliharibikiwa. Tukisema tugeuke leo, watu tuliowapora na kuwaragai watatuchoma moto. Kwa hiyo tunaamua tukomae tu hapa, tuje tuyazime taratibu. Tukishajenga mahoteli, tukajenga na nyumba zingine nje ya nchi, baadaye itakuja kuzima yenyewe. Lakini wewe komaa, hata kama unatupiga, lakini uko sahihi sana. Nisinge survive wewe, nisinge survive. Ila tu ni maneno ambayo mabaya yale machache yanayonipata yatakuja kugeuka kuwa laana, mikosi juu ya yote. Askari yoyote, hakimu yoyote, waziri yoyote, mbunge yoyote unayeshiriki kwa namna yoyote kupush mimi niumizwe kwa sababu ya kupinga uovu. Ukisema tu naogopa tulio nao wasije wakaona niko kinyume chao, lakini mimi Mbarikiwa na kuunga mkono, hayo mabaya yenyewe hayatanii yanaponikuta. Iko siku Mungu atakulipa. Atakulipa. Unayenyamazia yanayonikuta kwa sababu ya ukosoaji huu, unanyamazia, unakaa pembeni, yananipata. My dear, kukaa kimya wakati mtu asiye na hatia anaonewa ni kushiriki kumuonea na kumuumiza. Hivyo ndivyo Biblia nataka, sitakufunulia leo. Tutoke hapo nimalizie huyo wa mwisho ambaye anaambiwa watoto wake ndio, watoto wake wa kuwazaa ndio wanaoharibu biashara zake. Can you imagine? Atakuwa na mahusiano mazuri na watoto huyu?
Unaitwa nani?
Jioni Masawe.
Unaitwa John Masawe.
Jioni. Ndio.
Joni, unafanya kazi gani?
Ndio. Fanya biashara.
Biashara.
Ndio.
Biashara ni ngumu sana, imekuwa ngumu sana.
Sana. Ndio.
Watoto wako inaonekana waliingizwa kwenye chama cha kichawi.
Watoto wako waliingizwa kwenye chama cha kichawi. Hapo ujue watoto, mahusiano yatakuwa mabaya. Hapo tutakuja kwenye ngoma ya waliowaingiza. Lazima ni bibi, ni upande wa mkewe, kwa sababu akienda mwanaume wabaya ni upande wa mwanamke, akienda mwanamke wabaya ni upande wa mwanamume. Serikali, dunia, wanadamu, mbingu na Mungu, yaoneni haya. Mnaenda kuwa na kizazi hatari na kibaya mno, ambacho moja ya vifo mnavyoona, baba kaua watoto, wale wameuana kule, wale wameuana kule, ni nabii kama hizi. Baba akishajua watoto ndio wanaouma, wanashirikiana na mama yao, sio na nini, atawaua. Uchawi sio huo, uchawi sio huo kibibilia, sio hivi. Hakuna mhubiri kwenye Biblia aliwahi kudili na uchawi kwa sura kama hii. Nimeongea sana. Unayetaka kuelewa, kama umesikiza klipu yote hii, nadhani kuna kitu umeelewa. Mliosikiza kipande, tafuteni klipu nzima hii ambayo title yake inasema anachofanya kuhani Musa ndo uchawi wenyewe, wala sio wale anaowaita kuwa ni wachawi. Niongeze neno hili ya kwamba kuna watu mnaosema acha kusema watu, acha kudili na maisha ya watu au mambo ya watu. Hawa anaosema nao hapa, hawa anaowaambia hapa ni watu, wanadili yeye na maisha ya watu. Ukisoma Yakobo, ukasoma Sauli, ukasoma Yuda, ukasema alikuwa msaliti, ukasema Anania alikuwa mwizi, unasema ni mtu. Kuhubiri sio tu wahalifu wanaoharibu ndio wawe na haki ya kusema tabia, maisha ya watu. Tunaoweza tukawa tunatengeneza uharibifu, iwe ni haramu kusema mtu huyu anawataja majina watu hapa. Kama kutaja jina ndo tatizo. Mhubiri yoyote anaposoma Biblia anataja majina ya watu kwenye Biblia waliokuwa wezi, waliokuwa mamalaya, Rahabu kahaba. Anataja majina ya watu. Kuhubiri ni kudili na tabia inayotendwa na mtu kwa jina lake na kwa sura ya tabia hiyo na jambo hilo. Mhubiri gani adili na watu? Huyu adili na makosa ya watu, anayoyaisema ni makosa ya watu. Kwenda zenu wote mnaosema acha kufuatilia maisha ya watu. We mwenyewe mpaka unajua mimi nafuatilia maisha ya watu, we mwenyewe unafuatilia maisha yangu wewe. Maana umejua mimi nafuatilia maisha ya watu. Kwa hiyo wewe ndo una haki miliki ya kunifuatilia mimi. Nina mkoso wa nani? Wewe ndo una haki miliki ya kuandika kikomenti kwenye mtandao. Acha kufuatilia maisha ya watu. Wewe ndo una haki miliki ya kufuatilia mimi wale ninaowakosoa. Wewe huoni huyo naye mkosoa, kuna watu naye anawakosoa. My dear, kwa mujibu wa Biblia, kuhubiri ni kusema kosa la mtu anayolifanya, awe mhubiri, awe mwimbaji, awe mtawala, yeyote anayefanya kitu chenye madhara kwenye jamii anatakiwa kuambiwa na mtu mwingine kama yeye anavyowaambia au kuwafanyia watu wengine. Mnajidai mmejizima data, ila wewe utaropokwa maneno hivi na mimacho hivi. Acha kufuatia maisha ya watu, dili na mambo yako. Wewe una dini ya kwako hapo. Kama una dini ya kwako, kwa nini usikae kimya uonyeshe una dini yako? Kwa nini unaandika kicomment kuniambia mimi si dini ya watu? Alimadamu wewe una dini ya kwangu, mimi nitadili na yako, nitadili na ya yule. Huo ndo ubiri, huko ndo kulipa gharama za Mungu aliyetaka tuishi duniani. Ndio maana uishi matatizo. Yesu mwenyewe aliuawa, mitume waliuawa, walifungwa magerezani mara kadhaa. Ukanitishe matatizo hayo. Nishaambiwa gharama za kuzilipa. Niko tayari, lakini nitatimiza wajibu wa uhubiri niliotakiwa kuwa nao. Sinitishe, huna hati miliki ya wewe kuwepo duniani. Sio vimaraa maraa tu, vivizi, visadi.
Vihuni vimenyoa panki humu, utafikiri kipepo, vina vikucha kimara, utafikiri kipepo kimeruka, kimekimbia moto kuzimu. Na vinakuja, usifuatie maisha ya watu, tuachie kwani msa wetu, tuachie mhubiri wetu, tuachie mwamposa wetu, tuachie mwakasa wetu. Wewe huyo sio wako, ni wa Mungu. Kama kuna makosa, kuna adhabu ataenda kuipata kwa Mungu. Tuliotoka kwa Mungu ndio tumepewa tumtengeneza akiwa hapa duniani, au tumwambie makosa yake akiwa hapa duniani. Kama ni wako, anakwambia maneno mazuri unapoendelea kuzini na message, una chat message za umaraya umaraya unazo hapo, lakini anakwambia unaenda kubarikiwa, tunakusafisha nyota. Ulikotoka umetoka kupokea rushwa, kuna watu umepotoa haki yao, kuna mahali umepiga we ni mfanyakazi serikalini, kuna mahali umeiba, kuna mahali umechota mali, kuna mahali umeshiriki mauaji fulani. Unampenda huyo mhubiri wako ni kwa sababu hagusi ukubwa wa madhara wa hayo unayowatendea wengine, ila anaendelea kukusafishia nyota na kukujaza Roho Mtakatifu na kukufundisha kuota ndoto. Shirikina mkubwa wewe pamoja na mhubiri wako huyo, mutaguswa tu. Fanyeni mnalotaka kulifanya. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani na analia toka gerezani, anasema itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afae katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa mwisho, Mungu mwenye haki, yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno